Fire, niko moto awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko na afya njema tele. Nipo ndugu yako, niko vizuri, niko fire, niko moto, isipokuwa tuna changamoto kidogo ya shabiki mwenzetu Lax kidogo, naye afya kidogo imetetereka, yupo pale Amana, lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu nilipata bahati, nimeona juzi na jana anaendelea vizuri. Kilichobaki tu ni dua na sala kakangu.
Bwana, tuanzie hapa bwana, kutoka Benjamin Mkapa mpaka Meja, uwanja wa JKT Tanzania ndipo ambako mmepeleka mechi zenu kwa ajili ya kwenda kukipiga huko. Pengine mmedhamiria msimu huu ya kwamba mnautaka ubingwa nje na ndani. Mna pointi 6, lakini kama hamna uhakika hivi msimu huu.
Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana kwa mujibu kama ulivyonielezea, maana taarifa rasmi sijapata bado lakini kama ni kweli ni jambo la faraja, jambo la heri, kwa sababu nakumbuka wakati tunatoka Benjamin William Mkapa tulivyohamia pale KMC,
Hiyo mlikuwa mnatoka Azam Complex.
tulikuwa Azam ile, tumetoka Azam ilikuwa tukarudi pale baada ya Mkapa kufanywa marekebisho, tukaja KMC, watani nao wakavamia KMC. Wakavamia KMC, sasa ikawa
Oh, walikuwa wanasema namfuata mai wao.
hiyo kama hao mtazamo wao, lakini nafikiri sisi tunajua walichokuwa nakifuata pale. Sana sana pale wakati tunahamia pale hali ilikuwa tena zofulo, hali mechi tena zikaanza tena kutupalia. Wakawa pale sasa nazi zinavunjika nyingi. Nakumbuka kuna chombo fulani, kuna mmoja wenu alikuwa anaokota nazi hadi anakula. Yaani nazi zikawa nyingi sasa hadi mpira wenyewe tena ukawa kama unataka kutupalia. Kwa hiyo kwenda Meja Isamuhyo, nafasi ya kwenda kuvunja nazi kule inakuwa ngumu. Kule kuvunja nazi inakuwa ngumu. Na kumbukumbu zangu mimi nakumbuka kule watu walisahau keki kule kule Meja Isamuhyo. Na kingine kama Meja Isamuhyo, unajua ile ukubwa wa, yani ile pitch kubwa yake, ukubwa wake, vipimo kila kitu, Meja Isamuhyo ni ukubwa mzuri ambao sisi Simba Sports tunautaka na ndo faraja kwetu sisi. Timu ikipaki lori tunajua tulipekeche kwa staili gani. Na sio ukiangalia kwa wachezaji tuliokuwa nao tunapekecha pasi na shaka ya aina yote. Kangu ni jambo la faraja, jambo la heri. Dua zetu wana Simba zimesaidia sana kwenda Meja pale KMC. Pale ngoma ingetupalia, na hivi tunautaka ubingwa kwa udi na uvumba, pale ngoma ingetupalia.
Mbona mliondoka KMC mkarejea katika dimba la Benjamin William Mkapa mkiwa na matumaini ya kwamba pale mnaenda kuingiza idadi kubwa sana ya mapato. Mechi 2, alama 6, magoli 6. Kila mechi mna concede kwa ushindi wa magoli 3. Mbona mmehama na imekuwa ghafla sana?
Si tumepata taarifa kwamba unatakiwa ufanywe matengenezo kidogo nafikiri, lakini kimataifa wamesema tutatumia pale, lakini kwa ligi ndio kila mtu achague pa kwake. Si umechagua kwa Meja Isamuhyo na mnyama na jeshi ndio kwake, ujue Mnyama na jeshi ndio kwake, ndio kwake, ndio kwake. Ni jambo la faraja na sio kama ghafla bin vu. Vipimo na ukiangalia tu mwalimu tuliompata huyu hapa anataka muda wote watu wakimbie, na pale tena ruksa hata kwenda mchana kwenda kufanya mazoezi. Ni jambo la heri, jambo la faraja. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi mzee wa mipasi mingi mingi, pasi milioni, nimefarijika sana kakaangu. Sio kwamba ghafla bin vu, ni jambo tulilotarajia. Na pale Meja Isamuhyo sisi ni uwanja kwetu sisi ni rafiki, hakuna matokeo magumu. Tukienda pale sisi huwa tuna win. Hatujai kwenda pale sisi kufeli ujue. Lakini hapa KMC ilifika wakati naye kidogo ngoma male ngoma zinagonga sana, miamba zinagonga sana nini. Ndio kama nilivyokuambia nazi zilikuwa ziko nyingi sana pale. Ziliisha maeneo ya Mwenge Mwenge pale.
Vipi jirani akufuata huko ulipo?
Uwezo huo hawezi kuja. Kuja kule, anaanzia wapi? Kule muda wote ule uwanja ujue unalindwa. Nafasi ya kwenda na roba lako la nazi unapatia wapi kule? Kule ngumu, kule uwanja ule unalindwa, uwanja una nidhamu zote ule pale ule. Kule ti sheria bila shuruti. Muda wote kule kwata. Muda wote kule kwata. Kwa hiyo hiyo itakuwa ngumu wao, na wao kama wale hawawezi kwenda kule. Wewe unaona hawawezi kule. Kule hawawezi.
Kwani wao kupiga saluti hawawezi?
Ngumu. Kule. Kule yani slogan ya ubaya ubwela sasa ndio iko kule, kule ndio inaenda rasmi. Kwanza ukiangalia nawapongeza sana JKT kwa kupitia jina la uwanja wao Meja Isamuhyo. Wameupa ile hadhi inayotakiwa. Kwanza hata sisi mashabiki ukiangalia mazingira ile ukakalia kule. Yaani kuna mazingira fulani rafiki. Na amini usiamini bwana, taa nazo zipo vile vile.
Usiku mechi.
Taa napo zipo. Kwa hiyo sisi na Simba Sports usije ukashangaa mechi nyingine tukaenda tukapiga usiku mkubwa saa 8 usiku tunaweza tukacheza. Maana kwa Simba yetu hii sasa hivi muda wote tunacheza usiku wote tunacheza na tunapata matokeo, tunapiga mpira mkubwa.
Na kama hivi Mungu ametujalia sasa hivi tunapiga pira singeli piano. Pana nini tena?
Kule hamrushi viti.
Wanani kunarusha viti kivipi kule? Bro, kwa mazingira ya uwanja. Kwa sababu wale mazingira jinsi walivyotengeneza uwanja inakuwa sio rahisi kiti labda kitoke, kinatoka kwa staili gani, jinsi mazingira ya uwanja yalivyotengenezwa. Na Simba kama Simba sisi ndo tunaongoza kiustaarabu, japo wapo wengine baadhi, sio wote. So unajua kuna mwingine kila mtu anatoka huko alikotoka, kashapiga sigara yake bwege pale, sigara bwege tena pale, sigara bwege unaenda unaivutia hapo, umetoka huko si umeyumba yumba, umekunywa wako mambo yako, si kinywaji mweleka pale hakuna. Pale ukienda pale uende pale na disiplini yako toshelezi. Yaani kwanza inakuwa kama mtoko, unajua kule kama mbweni fulani upepo ule wa bahari unaopata vizuri, tuna enjoy. Kwa hiyo sisi kama sisi hakuna kuvunja viti kama unavyosema, tunakwenda kupata burudani. Na imani kabisa matawi mbalimbali ya Simba Sports tutakwenda kuenjoy, tutakwenda kupata burudani kakaangu.
Bwana, tuendelee huku bwana. Kocha amekuja bwana, kocha mpya Pantev. Wewe vipi unaenda kuchora wapi? Kila mtu ukimgusa saizi anakuambia mimi nachora. Hapa Ahmed alisema anaenda kuchora hapa.
Yeah, Ahmed. Mi pa kuchola sina, mi ile ile ndui nilokuwa nayo ile ndio tayari ishajitosheleza. Ile ile ndui.
Yes, mnataka kufanana na kocha wenu.
Wapo baadhi watafanana na kocha kwa sababu Ahmed ni meneja wa kitengo cha habari na yule naye ni meneja vile vile.
Wewe unaenda kuchora wapi?
Kwa hiyo meneja mi kuchola hii sio mbaya, lakini mi kama mi pasi milioni hiyo kuchola kwangu mimi itakuwa ngumu kuchola. Yani mimi slogan yangu ni mkofia, labda mkofia tu nikauchole chole, labda picha yake ule basi. Maisha yako yaendelee.
Wewe unachora.
Nitachola picha lake, maana si ndio mwendo wa kuskani, mwendo wa kuchola ndio Simba Sports tena hiyo. Ndio zetu hizo sasa hivi. Ukichola sawa, ukiskani sawa. Tena ile chola yenyewe na watu wanakuskani kweli umechola ile yenyewe, umechola yenyewe. Tunaye mmoja Simba ujue tunaye shabiki wetu mmoja naye anajichola chola yule. Tunaye. Sasa yule tumeenda Mafinga nikamwambia bro vipi ujichori huku? Sasa kaoga tumbo wazi. Upepo wa kule hatari, akamwambia hapa si milioni navaa shati hukustaki mimi. Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo la faraja. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, unajua tunakwenda kila wakati na nyakati zake. Hizi nyakati bwana asikudanganye mtu. Bro, nyakati za faraja, nyakati za heri kwa wana Simba. Ukiwa na kocha kama yule, nikwambieni kitu. Nimeangalia mechi zote. Mimi katika mechi ambazo zimenitoa jasho ni mechi mbili tu. Pamoja nimefuatilia mechi. Mechi hizi, mechi ile na Mashujaa Kigoma na mechi ya jamaa wa Gaborone ile tuko pale Coco Beach. Pale mimi nimetoka pale niko hoi, utafikiri kama mimi ndo nilikuwa dimba la kati pale. Nilikuwa kama ndo Kante balali. Yaani bro, wale yule kocha anajua kufundisha timu, anajua kuelekeza timu yao na vitu vyote na ball balance na ball technical. Sema ile umakini tu wa kulenga zile nyavu, na hii kutokana na umakini wa golikipa wetu. Pipi Musa kama na ukiangalia Kamara naye alionja kweli joto mpaka katoka, si unakumbuka hadi akaja akaumia kutokana na quality wale jamaa. Kwa mwalimu pale tumelamba dume. Na taarifa nilizozipata, kumbe na wewe ulienda kule. Ulienda na wewe kumtaka yule, akasema pana mimi Simba. Unajua ile Kiingereza chake Bugari Kiingereza chake kidogo kama hapa paweje, si kama wewe umekula kama pilipili afu kama na dimdim ndo kidogo Kiingereza chao kama kidogo tofauti tofauti. Wale soul unaweza kusema soul. Yaani so solar power ile, yani kiko tofauti tofauti. Sasa ile jamaa amefuata, umesema wewe sasa.
Yanga anasema
Yule katika timu anazozielewa hata watani anawaelewa, sio kwamba haelewi kivile, lakini anaelewa kwa vile ndo katika timu ambazo ndo kubwa kubwa, lakini sio kimaendeleo. Kwa target yeye ni kufuata timu yenye maendeleo. Ukitoka Simba Sports kwa nafasi uliokuwa nayo, yani kwa mfano ule na imani yule msimu miwili atumalizini naye, lazima watu watambeba. Kocha anayekuja Simba Sports, wale wanaotuzidi wenzetu labda kifedha, lazima wamuomole yule, na imani kabisa watamuomola mbele ya safari. Bro, mpira ule wa kisasa. Unajua yule mwalimu unajua anafundisha mpira wa kisasa. Huu mpira ambao unaona si Madrid si nani wanacheza ile, watu wanapigana kama Sevilla, kama uliona waliopiga jana yule kwa Barcelona. Bro, ndo mpira wenyewe ule pale. Ndio ambaye Simba tumekuja kuuleta ule mpira sasa hivi. Wana Simba tu fly, mzee wa mipasi milioni nijihesabie mipasi mpaka nichanganyikiwe. Unajua mipasi, unajua wengine ndio starehe yetu. Kama hivi hatutumii alcohol ya aina yote, hatutumii vitu vya ajabu ajabu. Yaani ile mipasi yenyewe burudani. Mimi bwana napenda sana timu inayopiga pasi ndio rafiki wa Simba Sports. Na Simba Sports ile mipasi ilikuwa muda mrefu sana imepotea.
Ilikuwa idadi mimi kama ulikuwa ukinioji naipunguza naipunguza. Juzi hapa ndio imekuja kurudi kwa Namungo pale ndio imekuja kurudi ile mipasi, nikasema du, toba ila na huyu kocha tena kaja. Hali hii ndio meneja, sio kocha. Yaani ndio kama kocha ndio vile.
Anafanya vile.
Kocha ndio hivi.
Matola.
Huyu tuliomleta huyu matatu.
Huyo si meneja?
Si ndio nasema, si ndio meneja? Kaja kama meneja. Sasa akiwa kocha huyu si ndio hatari, watu watakuwa hata uwanjani tena hawaje wasema jamani hao Simba tuwape pointi 3 na magoli 3. Bro, naiona ile Simba imetaka burudani. Mimi bwana niwapongeze sana wana Simba kwa imani na mshikamano tuliokuwa nao na hii starehe tunaipata. Feni liko upande wetu kwa kweli. Tuna enjoy wana Simba, tuna fly. Wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Amini usiamini, jana niko church. Niko church kanisani kwetu. Jana niko kanisani kwetu kwangu mimi kwa miaka 13 na miezi 5 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Sasa pale samani lakini tuna ukarabati wa kanisa letu lile, ujenzi wa kanisa letu, kukawa na harambee. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Bro, tumewapiga bao. Tumewapiga bao watani kwa upe. Tumewapiga bao kwa upe. Sasa ile mimi nasaligi misa ya kwanza. Ile misa ya pili nayo tukawapiga bao, lakini nasikia wamekuja kuokolewa. Unajua pale kwetu tunasali na jamaa ambaye naye alikuwaga kiongozi wa Yanga Afrika anaitwa Tobias Lingalangala. Yule ndio kidogo kaja kawainua watani. Lakini watani ukiangalia bro, kona zote sisi tunawafunika. Ukiangalia sasa hivi kama ndo kama una meneja kama yule bro na wana beki yao yule Toba Ilai tayari. Tayari mechi ngapi sio achezi? Mechi na Karia aliongea mbebi mtu. Yaani naona kama feni liko upande wetu. Jinsi ninavyoona beki zao, Jobu na Mwamunyeto, toba kwa hizi mechi 5 kuna mmoja lazima atakula nyekundu. Unajua Baka kinachomsaidia mambo ya kamanda nini ile. Sasa ukamanda pale alizidisha, ya mara yeye kataka kuondoka na miguu ya watu. Kwa hiyo mara nyingi mimi kwenye ligi mtani huwa namuombea mabaya. Lakini kimataifa hata kama mtani au kama itakuwa popo popo si au njiwa si itacheza na timu yote ya Tanzania, mimi nakuaga na timu yangu ya Tanzania. Lakini kwenye ligi mimi mtani hapa namuombea mabaya. Tena asipokuwa makini kwa hii ligi ninavyoiona, Simba namba 1, namba 2 Singida, 3 Azam, 4 wale nani wanajiita mtani ndo kwenye nafasi ya 5 sio ya 6 huko.
Na JKT hapo.
JKT anaweza kawa ya 5. Mtani ajipapatue awe makini. Unajua watu washindwa kusoma alama za nyakati. Mtani na sijui kwa nini nawapa hii kodi. Kama atastuka mapema disha dogo, kama atataka kumrudisha. Unajua mtani kwa nini anafeli? Watani walikuwa wanalindwa na yani wanasema kama mimili mitatu. Mimili Diala goalkeeper wao, kati ya Ucho, mbele Aziz Ki. Asikudanganye mtu, hawajapata mpaka sasa hivi mtu kama Aziz Ki. Hawajapata.
Sema Doumbia.
Bro. Bro, mimi nakwambia ukweli ujue niko very serious. Hii yani ujue huku kwa watani mimi kidogo nao marafiki sasa ile. Yani na sikutaka kuongea hichi kitu. Wasitafute mchawi. Uchawi ndio uko pale. Mbele kuna Aziz Ki. Sasa pale kati ndio kuna ule Aucho. Pale kati kuna sasa mihimili miwili tayari haipo. Azizi tangu ametoka Azizi wana nani yani ambaye ujue hadi mpira wao ujue unaanza kupotea. Unajua Aziz Ki juzi mpaka wanapiga pira gimbi kule, Aziz Ki kashakwenda na kashacheza vizuri vile vile, pamoja kwamba labda wanasema uwanja sio kwa vipi, eti uwanja mbovu. Wao wao kwa wapi? Baki mambo mengine lazima kidogo mtu ujiulize. Sasa ukiangalia pale kati ule huyu Aucho uchezaji wake yani pasi zake fupi, afu majukumu wana pale madogodogo wengine wenye umri fulani, tambaeni nyie, rekebisheni mambo, katulie. Kija kweli unaona anasaidia pale nyuma kimtindo, timu yake ikawa mzuri, hata Diarra akawa anasaidiwa sana. Katika mwaka ambao Diarra atakuwa analala hoi kila mechi ni mwaka huu. Ulinzi wake matukio yake ndo yale. Utakuta kule mbele ya kuleweki anakuja kama kamanda huyu hapa, anakwenda mbele, anaforce afunge goli, anaona akapigwa hivi mara kasogezeka, unangoja nivunje mguu wa jamaa. Yani sasa ile itasababisha hata mabeki waliokuwepo. Ndio maana nikamwambia kuna kadi nao watazipata. Wamekosa watu wa pale kusaidia juu. Bro, mimi nilisikitika sana. Pamoja ili watu kuelewa inakuwa ni ngumu sana. Hii mimili mitatu Sasa hivi hawana, wana muhimili. Kwa hiyo watani sasa hivi wamebakisha muhimili huu. Kama siku Diarra atasema jamani leo mimi sichezi. Shughuli tayari shambatana na mvua.
Bwana, nimalizie hapa na niweke nukta yangu hapa. Hayupo bwana kocha wao. Inaonekana baadhi ya picha wanasema kocha yuko Afrika ya Kusini.
Eh? Du. Sasa kosa lake nini? Kwani vyeti anavyo ana? Vyeti anavyo ana? Au maana sijaelewa kosa lake nini? Unajua vitu vingine mambo mazuri hataki haraka. Watani wasitafute pa kujifichia. Mimi wasitafute kama nilivyokuambia, usajili waliofanya waangalie wamemtoa nani, wamemleta nani. Wamemtoa nani, wamemleta nani na walikuwa na nani. Walikuwa na makocha kipindi kile, kocha anakuja siku mbili tatu anafundisha timu ina, yani ile mimili ninayokutajia wakati wana Aucho kipindi kile, wana Aziz Ki pale walikuwa taki nileta mimi kika kwenye benchi ile. Timu yao inakwenda na operate vizuri tu. Inakwenda vizuri pasi na shaka na yote. Sasa hivi vitu hawana. Kwa pale hata si wamlete nani pale. Pale sio hata akamchukue si Guardiola, sio akamchukue nani, yani kama kazi bure. Huyo mimi naona kama watakuwa kaonewa na afu mimi nitakuwa kama niliotea kwa mwenendo wake. Maana unajua bwana uwe na mwalimu naye sometimes mwe mnaongea mwe mnaelewana. Sasa yule kila ukimwa nani? Okay, kama yule nani pale Bisimini pale kila ukipita kila siku kabeba bunduki kachika hivi aongee. Yaani muda wote alikuwa Bisimini. Sasa kila ukimwelewesha hivi naye yule ana akili nyingi. Na walisema vyeti ndio vinadili. Sasa imekulikoni? Na isitoshe kama yule ni mwalimu mzuri, sema ndio hivyo, lakini kama mimi binafsi wangeendelea naye. Wangeendelea angewapa mafanikio pasi na shaka na yote kakangu.
Ahmed anasema kwamba msimuondoe Minuno, wao wamemleta Mikazo.
Ahmed kwa hiyo kaendeleza ubaya ubwela hapo.
Sasa si Minuno ndio wao wanataka kumtoa Minuno? Mikazo ameshafika.
Lakini sasa kocha kama yule atacheka kwa lipi? Wakati nyinyi wachezaji wenyewe mumpi starehe. Kama angekuwepo Aziz Ki, kama angekuwepo si Aucho na golikipa walivyokuwepo na nini, au kipindi kile bado angekuwepo kama Nole Mayele. Yule mdau anacheka, sasa acheke kwa lipi? Unajua kuna wakati kuna mtu unatakiwa sasa unacheka kwa lipi? Lipi ambalo labda wachezaji kawapanga wamefurahisha yeye acheke. Anachowaambia hao wakacheze tofauti na wanachofanya. Sasa wewe utacheka, hata wewe ungekuwa wewe unaweza kucheka. Uelekeze watu wakufanyie kazi fulani. Ile kazi haifanyiki, unacheka wapi? Wewe unaanza kucheka wapi? Lazima unune. Tena mimi unampa big hapo hicho anachokifanya. Tena sio minuno, tena inakuja mbele kama hivi unampiga tena kofi. Kudadadeki. Ndio unavyotakiwa. Mimi bwana kwa hilo jinsi anavyonuna anavyowakazia. Inaitwa mikazo. Mimi ananifurahisha. Unajua naye anaangalia watu. Unajua yule anaweza, unajua wale mimi naitaga na bongo nne wale. Mbele, juu, kati na juu kabisa. Bongo bongo zile midulo bongata na nini na nini. Si ndio manake? Sasa leo anakuwa na bongo nne. Kwa hiyo mimi kama mimi bwana, kwa yule kama ndo kwanza kama hii South Africa, mbona hatujasikia wameposti Kaluka kaenda South Africa nini?
Picha zinaonekana yuko kule.
Labda zitakuwa sio zenyewe. Bwana wewe muongo, haiwezekaniki. Yule kocha alipokuja alipomsifia na ana vyeti. Lakini mimi nilijua mambo ya vyeti, hata machizi nao vile nao sio wana vyeti bwana. Nilijua vyeti kuna wakati nao vina hata mpango. Unaweza kuwa na cheti chako na kisikusaidia vile vile. Kinachotakiwa pitch kwenye pitch. Unajua Simba tuna mpira sasa. Wao wameangalia Simba wanamleta komando kipenzi. Baki lile komando kipenzi kweli kweli. Tunasemaje komando? Tuna meneja komando. Mbona ngoma nagbo mwaka huu? Mwaka huu maji wataita mma. Na imani kabisa.
Shukrani sana kaka.
Pamoja pamoja ukimbeba chizi lazima uchafuke.